Bado wakili Boniface Mwabukusi amezidi kumwendelea kumpigia chepuo Tundu Antipas Lissu kuhusiana na namna ambavyo anatamani awe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Amesema, huku site tuleteeni Tundu Antipas Lissu Mngwai. Kabla ya maridhiano huwa tunaanza na mwafaka. Mnaopiga kelele ya maridhiano tuonyesheni mwafaka wa kitaifa. Kinyume cha hapo inabaki kuwa domestic arrangement isiyokuwa na nguvu ya kisheria wala uhalali wa kisiasa. Umuhimu wa mwafaka. Mwafaka wa kitaifa huweka misingi ya kuelewana kuhusu masuala nyeti kama haki za kisiasa, mgawanyiko wa madaraka, uchumi na utawala wa sheria. Bila msingi huu, maridhiano yanaweza kuwa ya juu juu tu, yaani inakuwa kama Bangladesh bwege au meli iliyo Bangladeshi bila kujua inakuelekea. Kipaumbele cha misingi, mwafaka wa kitaifa hutoa mwelekeo wa pamoja kwa jamii nzima unaotoa nafasi kwa maridhiano kuwa endelevu na yanayokubalika na wengi. Je, hao wanaotaka maridhiano wamewahi kuonyesha mwafaka wa kitaifa ukio jumuishi na wenye nguvu za kisheria? Jiulize nami nijiulize, ili mwisho tuulizane. Wenzetu huanza na mwafaka kabla ya maridhiano. Ni vyema kufikia mwafaka wa kitaifa kwanza ili maridhiano yawe na nguvu ya kudumu. Hata hivyo, hali halisi inaweza kulazimisha kuanza maridhiano kama njia ya kujenga mazingira ya kufanikisha mwafaka katika mustakabali wa Tanzania au nchi yoyote yenye changamoto za kijamii na kisiasa. Ni muhimu kufuata njia inayochukua mtazamo wa pande zote na kulenga maslahi ya muda mrefu. Kwa hiyo, katika hilo bado Tundu Antipas Lissu anatosha. Kwa hivyo sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema wapo waliona maridhiano pasipokuwa mediator, mtu asiyekuwa na upande wowote. Haya maigizo ambayo Freeman Mbowe na Chadema wametufanyia ni ujinga wa hali ya juu. Mimi katika kozi ya problem resolution au solving sikusoma upuuzi huu. Mwingine anasema subirini uchaguzi tuwanyoshe kwanza, nyie mtakuwa na adabu vijana. Mwingine anasema kumbe mlitaka kupindua chama wakuu, kasema Yeriko. Mwingine anasema Lissu kwa sasa ni wa kufukuzwa tu, ndo hicho kilichobaki, hatutaki kitu kingine cha kuweza kutueleza kuhusiana na Lissu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekiposti Boniface Mwabukusi ambaye ni moja kati ya wakili wa kujitegemea, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni viongozi ama ni rais wa TLS.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.